Ikiwa ni siku ya mwisho mwezi Februari mwaka 2024, tufahamu historia fupi ya hayati Ali Hassan Mwinyi. Hayati Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihudumu kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Alichukua madaraka baada ya mtangulizi wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kustaafu. Mwinyi alikuwa sehemu muhimu ya historia ya Tanzania akiwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, akifuatilia siasa za ujamaa na kujitegemea zilizoanzishwa na Mwalimu Nyerere. Utawala wa Mwinyi ulishuhudia mabadiliko mengi hasa katika sera za kiuchumi na kisiasa. Aliendeleza mpango wa Nyerere wa kujitegemea ama wa kujenga umoja wa kimataifa na kusimamia ustawi wa jamii. Hata hivyo, alikabiliana na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na matatizo ya kiuchumi yaliyosababishwa na sera za zamani za ujamaa ambazo zilipelekea mchakato wa mageuzi ya kiuchumi na kuanzishwa kwa sera ya kibepari, yaani capitalism. Kipindi chake kilishuhudia pia mwanzo wa mchakato wa kisiasa kwa kuelekea demokrasia zaidi, ikiwa ni pamoja na uanzishwaji wa mfumo wa vyama vingi. Yaani hapa hayati Ali Hassan Mwinyi alijulikana kama mzee wa ruksa. Hii ilikuwa hatua muhimu kuelekea utawala wa kidemokrasia na uhuru wa kisiasa nchini Tanzania. Baada ya kuhudumu kwa miaka 10, Ali Hassan Mwinyi, yaani hayati Ali Hassan Mwinyi, alistaafu mwaka 1995 na alifungua njia ya rais mpya, yaani Benjamin William Mkapa. Kwa jumla, utawala wa Mwinyi ulikuwa na athari kubwa kwa Tanzania, ukiwa na mafanikio yake na changamoto zake katika kipindi cha mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi. Hayati Ali Hassan Mwinyi alistaafu kisiasa baada ya kuhudumu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mihula miwili kama ilivyowekwa na katiba ya Tanzania. Baada ya kustaafu, alijitenga na siasa za kila siku na akajikita zaidi katika shughuli za kibinafsi na za kijamii. Ingawa hakukuwa na ripoti rasmi za ugonjwa mkubwa au matatizo ya kiafya yaliyomkabili, baadhi ya vyanzo viliripoti kuwa alikuwa akiendelea vizuri kiafya. Hata hivyo, kama kwa watu wengine waliozeeka, matatizo ya kiafya yanaweza kujitokeza na kuongezeka kadri miaka inavyosonga mbele. Hayati Ali Hassan Mwinyi amefariki tarehe 29 mwezi Februari mwaka 2024 kama ilivyoripotiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na mazishi yatafanyika kisiwani Unguja, yaani tarehe 2 mwezi Machi mwaka 2024, ni sawa na siku ya Jumamosi. Hivyo tuungane kwa pamoja ili tukamstiri hayati Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania toka mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Mwandaaji wa makala hii fupi juu ya historia ya hayati Ali Hassan Mwinyi imeandaliwa na Sanka D Promoter kutoka Chuo Kikuu Sumaiti.
Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hawa watakaosimuliwa. Hilo ndilo niloliomba.